Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, tangu tuachane Jumapili tena ametufungulia tumeweza kuonana tena. Tunamshukuru kwa haya. Watoto wetu leo wamekuja kuchelewa. Sijui nini mbaya. Naona imefika saa 2:40 watoto hawajaingia. Nawaomba next week fanya bidii kwa mtoto. Vile mtoto wao unamrausha akienda shuleni, hivyo ndio ufanye kanisani. Tena jambo lingine nataka kuwaomba, kama nitakukosea utanisamea.
Amen.
Usiweke mtoto akienda shuleni unampea pesa ya break. Akikuja kanisani hakuna sadaka. Si vizuri. Na kuomba hapo ubadilike. Haya, asante.
Praise God. Praise God once more.
Amen.
I have a song. Father Abraham, and many sons, many sons. Father Abraham, I am one of them. And so are you. So let's start praise the Lord. Right hand, Abraham, and many sons, and many sons. So Father Abraham, I am one of them. And so are you. So let us praise the Lord. Right and left and Father Abraham, and many sons, and many sons. So Father Abraham, I am one of them. And so are you. So let us praise the Lord. Right and left and right foot. Father Abraham, and many sons, and many sons. So Father Abraham, I am one of them. And so are you. So let us praise the Lord. Right and left and right foot, left foot. Father Abraham, and many sons, and many sons. So Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Right and left and right foot, left foot, shake your head. Father Abraham, and many sons, and many sons. So Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Right and left and right foot, left foot, shake your head, turn around, sing Abraham, and many sons, and many sons. So Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord.
Praise God. Praise God once more. I have a song. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand up like a soldier, raise my hands up I surrender. I gonna sing a song and then I look like this. Ooh, ooh. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand up like a soldier,
Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 19 verse 14. It says, Jesus said, "Leave the children come to me and do not stop them." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of 1 Samuel chapter 2 verse 8. It says, God can lift you from nothing to something.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Joyce wa Kesho, nimeokoka nampenda Yesu. Yesu ni mwema, amenilinda mpaka nimeiona Jumapili ya leo. Na niko na memory verse. Waefeso 6 mlango wa kwanza hadi wa 3 unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii haki. Maana hii haki, heshimu baba yako na mama yako, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Hii memory verse naipenda kwa sababu inanifanya nimheshimu babangu na mama yangu.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, my son, do not forget my teaching. Remember what I tell you today.
Amen.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse. John 11:35, he says, Jesus wept. Proverbs 16 verse 3, it says, commit to the Lord whatever you do and your plans succeed.
Praise God. Praise God once more. My name is Yvonne Nancy. I have a memory verse from the book of John 3:16. It says, For God so loved the world that he gave him begotten Son, shall never believe, but have everlasting life.
Praise the Lord. I have a memory verse. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy.
Okay. So when we want to pray, what do we do? And then bow our heads. And then we pray. Go. Bwana Mungu uishie milele, asante kwa neema ya kuwa na watoto hawa katika ushirika na ibada hii kwa ajili ya kukuabudu Bwana. Bwana Mungu, waangazie baraka zako, neno lako na mazuri yanayotoka kwako kwa ajili ya kutenga wakati wao kama watoto na kuja mbele zako katika madhabahu haya kwa ajili ya kukuabudu. Pokea kuabudu kwao. Na pia Bwana Mungu, wafunike na uwepo wako, wafunike na covering ambayo inatoka kwako katika shughuli za maisha ambayo Bwana Mungu wanazopitia. Kiwabariki hata na yale mahitaji yao, yale ambazo wanahitaji, na wazazi wao ambao pia Bwana Mungu wanaofanya kazi mbalimbali ili wapate mahitaji yao. Kwa ajili ya watoto hawa Bwana bariki, ili Bwana Mungu sifa na utukufu zikurudie. Na hata wale wachanga ambao Bwana Mungu wako na wazazi wao wamekaa kule katika masehemu ya kukaa, pia Bwana Mungu walinde kutokana na mabaya ya nchi na hata mabaya ambayo yanaweza kuwatokezea. Wafunike watoto wote katika kanisa hili kwa ajili ya Bwana kuwakuza imani, kwa ajili ya Bwana Mungu kuwafanya wawe watu wako ambao Bwana Mungu watakufanyia kazi ambayo inakupendeza mbele zako siku za usoni, na hata wakati huu endelea kuwalinda. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru. Amen.
Wakina mama.
Anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni Bwana. Yeye anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni Bwana. Yeye
Anapatikana.
Yeye
336. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea, hutupoza tena hamu, hutuondolea. Roho iliyoumia kwalo hutibika, chakula njani pia raha tukichoka, chakula njani pia raha tukichoka. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Kwa hili napata wingi, kwangu ni akiba. Kwa hili napata wingi, kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho njia haki, uzima kifani. Mwanzo mwisho njia haki, uzima kifani. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi kwa Bwana zikubali, ila sifa zangu hizi kwa Bwana zikubali. Na utakaponiita kukuja kwako Bwana, uko kwako sitaacha kukusifu sana. Uko kwako sitaacha kukusifu sana. Bwana asifiwe. Basi tusikize matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wakaribisheni tena kwa kanisa, na kwanza kabisa ningependa kukaribisha yule ambaye amekuja siku ya kwanza ama na salamu popote alipokwenda.
Ili tumkaribishe na tumpe nafasi ya kusema moja. Karibu. Karibu. Kwanza tuambie jina lako, kama utakuwa unakuja kuabudu na sisi hapa ACK kwa Punda.
Halo? Kitu ya kwanza, mimi naitwa Leonard Zilo Nungu, lakini hii mtaa watu kila najua naitwanga Sanchez. Mimi ndio nilijenga hii nyumba ya Bwana ambao mahali nimekutana na kufanya mambo mazuri ambayo imenifurahisha, nimesikia raha sana. Lakini nataka kila mmoja, wewe awe ni mgeni, awe ni mtu ananijua, awe anijui, lakini aniangalie hali yenye niko, anione, na nimekuja kutafuta msaada hapa kwa hii nyumba ambayo nilitumikia Mwenyezi Mungu nikajenga, ndio nyinyi mkuje mketi hapa na muangalie kusikiza neno la Mungu, na iwabariki na mkafanye mambo yenu nyumbani kwenu. Watoto wangu wamekuja hapa, kuna yule kijana ambaye ameimba ile nyimbo ya mwisho ni mtoto wangu, na mimi nimekuja hapa nimeitisha huyu madam Mike na akanipa, nikatukuza. Kwa hivyo ile usanii yule kijana wangu ambaye ako nao ni ya babake, lakini imezimwa, sifanyi hiyo kazi. Na nimekuja kutafuta msaada pande zote. Kama nitafanya kazi nifanye kazi, kama nitabarikiwa nifunguliwe njia zingine, nitaacha hata ujenzi, kwa sababu nitarogwa, nitaumizwa, sitaki nikufe niache watoto wangu. Amen. Na nimesikia raha sana, nimepata nguvu wakati naingia hapa kwa hii nyumba ya Bwana. Saa hii siumwi. Na nimekosa kuumwa kwa sababu gani? Vile nilikuwa na imani kabla sijakuja hapa, nimekuwa nimeamini mwenyewe nikiingia hapa, mwenye nitapata hapa, awe ni mchungaji, awe ndio mwenye kanisa, akiniongelesha na akiniombea, nitapona na hii ugonjwa haitarudia. Shetani ashindwe. Amen. Niko na shida. Nimesema jina langu. Watoto wangu wanashiriki hapa. Mama hakuji. Hiyo ni mzigo mmoja nataka mnisaidie mchungaji. Kwa nini mama yeye anatuma watoto wakuje kanisani na yeye akuje kanisa anashinda kwa nyumba? Amezuiliwa na nini? Ni mkomboeni Bwana tafadhalini. Mwenyezi Mungu asikie maombi yangu, kilio changu. Komboa mpaka familia, sitaki kuokolewa peke yangu mimi. Naongea kuhusu hata familia yangu yateseka. Hivi niko hivi jamani, mkiniangalia naweza kufanya kazi? Bibi atakula nini? Hao watoto hawana sadaka leo na kila siku nawapatianga kila Jumapili. Amen. Kwa hivyo kwanza nasema asante vile nimepewa hii nafasi. Shida yangu mchungaji, nimesema mimi naitwa Leonard Nzilo Nungu, lakini hiyo jina ambayo iko kwa kitambulisho hainitesi kwa sababu watu hawaijui. Jina ambayo inanisumbua mpaka nimefikishwa kiwango hiki ni Sanchez. So mimi naomba hivi kwanza, kama hiyo jina inaweza kukufa wa vijana waache kulipa sasa, na hivyo kwa lazima niliwaambia sitaki hiyo jina, lakini wananilazimisha. Mimi siitaki. Kitu ya kwanza kuniombea, vunja hiyo jina, hiyo ni madhabahu ambayo sikuumbwa nayo na sikupenda. Sasa hivi niko na shida na nimekuja ili nionekane, na kila siku wa Jumapili watoto wangu wakitoka kanisa wanatumwa, wanaambiwa nendeni muite baba yenu akuje tumuombee apate kazi kila siku. Hiyo kazi mimi sijakuja hapa nikaombewa, lakini napatanga kazi na nimepanda cheo. Nilianza kibarua nikakuwa fundi, sasa niko foreman, na pia hii nyumba mimi ndio nilipia na nikajenga. Bwana Yesu asifiwe. Na imefika mahali ya kuwa nataka niteaje, sitaki nipime nyumba nijenge, nataka nisimamie niwe contractor. Hiyo step peke yake ndio ya nyua. Lazima nielezee ule ukweli ambao uko ndani ya moyo wangu. Mimi sitaki ufundi sahihi, nataka formally ama nisimamie nyumba za watu mabosi wengi ili nikupata 50 hapa 50,000 kwingine niendeshe. Na hii kamera ambayo iliwekwa hapa kwa punda, natangaza mbele ya watu wote hapa, awe ni adui awe ni nani, hiyo vita nimeshinda. Hii gambo vile mliweka, mliniweka mimi, nitaendesha gari na vita nayo hapo mimi mwenyewe. Asante.
Karibuni sana. Wacha tumpe nafasi alafu tutaomba. Ndugu.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Christopher Daniel. Mimi ni mshirika wa ACK Kinani. Nimetembea hapa
Kwa majina naitwa Francis Riga. Mimi ni mgeni kwa hii kanisa, lakini kuanzia leo nimekuwa nikishiriki ACK. Vile wakati wa Sunday huwa haipati hapa. Leo nimeona acha nije nishiriki kwa vile niko hapa. Kwa hiyo nakuja nikinipata hapa nitakuwa nashiriki. Asante.
Karibu sana Mrige. Tunapenda wageni sana hapa ACK kwa Punda, na wale wote ambao Bwana yule anahitaji maombi, baada ya matangazo utapata tu maombi. Tulia tu kidogo. Sasa tangazo la kwanza. Tangazo la kwanza ni kwamba ushirika, tangazo la kwanza ni kwamba ushirika wetu wa Jumamosi bado tunatafuta pale tutakwenda kwa nyumba ya mtu. Kama umejitolea tafadhali simama. Kama kuna mtu amejitolea, ushirika uje kwake Jumamosi. Naona bado tunatafuta. Kuna mama moja hapa anaitwa Mama wa Kesho, tafadhali simama. Si nyote mnamjua Mama wa Kesho huyu? Kwake ni pale kwa nyumba ile pale, kando upande wangu wa kulia. Na in case Jumamosi imefika saa 10 na haupajui, fika tu hapa kanisani na tutakuwa pamoja tuelekee kwake. Asante kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na church fundraising tarehe 7 mwezi wa 4 Aprili. Community members wanatakikana tuwe shilingi 10,000 na church members 2,000. Tuko na ahadi nzuri na mipango ili tuweze kufikia ahadi hizo za matoleo. Alafu kuna church class kila Jumamosi kuanzia saa 8:30 mpaka saa 9:30, na mpaka sasa hakuna waliojitokeza kuanza mafundisho, lakini naihimiza kuwa wale ambao ambapo watakuwa wanabatizwa na si watoto wadogo, ni lazima wawe wana mafunzo ya Mungu kuhusu batizo na kanisa la Mungu, mpaka wawe na mafunzo. Ubatizwi bila mafunzo. Tangazo la 4, theme yetu ya 2024 natoka kwa kitabu cha Luka 19 na kuanzia 9 hadi 10, nasema hivi kwa Kiingereza: Jesus said unto them, this day salvation has come to this house. Kwa Kiswahili, leo wokovu umefika nyumbani. Tangazo la 4, siku ya Februari 14, 2024 kutakuwa na ibada siku hiyo kuanzia jioni saa 11 mpaka saa 12:30, na nyote mnakaribishwa. Hii ni ibada ya Ash Wednesday. Tangazo la 5, tunaomba watu wajitolee kununua simiti kwa ajili ya kujenga madarasa yetu. Tunakadiria bags kama 50. Alafu tangazo la 6 kutoka kwa meza ya kama linasema hivi, wanaume watakuwa na couples dinner na imeandaliwa na kanisa letu la Archdeaconry ya ACK Changamwe.
Na utahitajika kwa ajili ya couples kujiandaa na shilingi 1,000 ili wakati mwezi huu ambao tunajua pia kutakuwa na mwezi wa Valentines, iweze kuleta furaha katika ndoa zetu. Na pia tunahimizwa ya kuwa membership ya kama tuweze kujibidisha kulipa ili masuala ya Archdeaconry yetu ya Changamwe tuyaweze kuyapatia kipaumbele na fedha ziwe karibu ili chochote kinachofanyika tusikose. Kwa hivyo haya ndio matangazo ya siku hii ya leo. Tuendelee kumsifu Yesu sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu kwa wageni, Reverend Gloria, nimeokoka. Kristo ni Mwokozi wa roho yangu, nikiwa mchungaji wa kanisa hili, na wakaribisheni kwa kanisa letu. Wale ambao mnajiunga nasi, ibada zetu huwa zinaanza saa 4 mpaka saa 6, tukichelewa sana saa 6:30. Napenda kusisitiza pale kwa mafundisho. Tuko na mafundisho ya mothers ambako makanisa mengine washaanza kufundishwa. Wale wamama ambao hamjashikwa mkono, enrollment yenu ni tarehe 20 mwezi wa 5. Hiyo program tayari ishatoka, tuko nayo. Kwa hivyo naomba ikiwa kama wewe haujashikwa mkono, hukushikwa mwaka jana, basi mwaka huu usiachwe nyuma. Kuna first part ambayo itafundishwa na mchungaji na nyingine itafundishwa na yule ambaye tutakaye mwappoint kuweza kufundisha. Natumia 400 kutoka kwangu kuja hapa. Nikija sioni mama, sioni mwanafunzi ama watoto wale ambao wanatakikana kubatizwa. Kunao wale ambao tuliwawekelea mikono, hawajui utaratibu wa Kianglikana. Nikija hapa ninafanya kazi zingine. Hiyo 1 hour ambayo nilitenga siwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Na wasisitiza mje kwa mafundisho. Na baada ya ibada mnione, mlete majina yenu. Kama hamtanipatia, patieni People's Warden na chairlady wa mama, ili ikifika Saturday hayo mafundisho yote ya mawili yawe pamoja yakiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu juu ya ujengaji wetu. Naona mkimaliza ibada, naomba mtembee muangalie kwa madarasa yetu. Kazi imekuwa ikiendelea kuanzia juzi kwa sababu ya kuweka sakafu ya nursery school yetu. Na kwa sababu mfuko wetu ni ule mmoja, ninawaomba ukinipa mfuko mmoja wa simiti nitafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mfuko mmoja ni shilingi 800. Naomba mfuko wa simiti kutoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mfuko huo hutanipa mimi, utapeana in form of money kwa treasurer wetu. Akusanye zile tunapata, kazi itaanza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mahali mnaona kuko kuzuri ni waumini waliweza kujikomiti. Kwa hivyo sijawaambia mtuletee, lakini kwa sasa tumefungulisha huo mlango kwa sababu ya simiti. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 14 itakuwa ni Ash Wednesday. Naomba tujitayarishe sote tuje kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Masaa ya jioni. Na tena tukimaliza ibada kuna dina. Nishatuma wale wako kwa platform yetu ile ya kawaida, ile ya SK kwa Punda. Kuna kadi hapo, tumekuwa invited. Kama uko na mwenzako, wale ambao ni couples wale, mnaenda kule CITC, mnaenda unamnunulia ka red rose, kuna maneno mazuri mmetayarishiwa mahali pale. Muondoe ule ukawaida wa kukaa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Na mkienda pale mtakuta ndoa zitapona. Hakutakuwa na disunity kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Si tujipigie makofi. Amen. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa kutoa shukrani. Kuna wale walikuwa wanataka kutoa shukrani wakuje ili tumalize hapo. Amenitendea,
Amenitendea,
amenitendea.
amenitendea, Imanueli amenitendea, amenibariki, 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 Imanueli amenibariki, oh Imanueli amenibariki, ameniinua, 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 Imanueli ameniinua, amenitendea, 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 Imanueli amenitendea, oh Imanueli amenitendea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Caroline Juma. Mimi ni mshiriki wa hapa. Nimekuja kutoa shukurani kwa mtoto mwenye Mungu alinibariki naye.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mtoto aliyekuja kuleta shukrani anaitwa Kamlus, maana ni mjukuu wangu Kamlus Juma. Nami nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu huyu mtoto angetoka, ilifika wakati angetoka na mama alichoka, ilibidi akimbize mbio, na kwa muujiza Mungu akafanyiwa operation akazaliwa. Hata alipozaliwa tena mbio Makadara, daktari akafanya kazi kubwa akapona. Alipotoka, si tulienda bara, mimi na mama alibaki hapa. Kuna watu walifanya kazi kubwa, dada Joyce, Bwana kubariki, pamoja na mchungaji, pamoja na Phoebe. Tulikuwa bara, lakini Mungu alileta watu kusimama na msichana wetu na kuwatia moyo. Walipiga kambi pale kuomba Mungu na Bwana alitenda. Na sasa tumeona tuje tushukuru Mungu. Pamoja na haya mchungaji, kwa ajili ya shukrani, sisi tunatoa simiti mifuko 10 kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana ametutendea kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi naona fana hapa, kuna fana hapa, tunahitaji moja pale na moja pale. Kuna moja alitusetia standard hapa, na hapa sitasikia vizuri, hapa kuna upepo mzuri sana huko. Tunaenda kuextend hiyo upepo kule nyuma. Pia kwa ajili ya shukrani ya mtoto tunatoa fani zingine ya pale na pale tena hii. Simiti zitakuwa 12 basi kwa familia. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana ndugu Carlos pamoja na familia yako. Mungu aendelee kukubariki kwa namna ya kipekee, maana umesimama na haya madhabahu. Umbali Mungu ametutoa tukiwa ni kiongozi wetu na mchungaji wetu kwa madhabahu haya. Mungu aendelee kukukumbuka na kukutendea mema. Twende katika vitabu 502, page 502, taratibu ya ibada kwa ajili ya kuleta mtoto kwa shukrani. Bwana awe nanyi. Tumekuja mbele za Mungu kujiunga na familia ya Caroline Carlos Juma pamoja na wazazi wake ili kumrudishia Mungu shukrani kwa kuwapa zawadi ya mtoto na kwa kumpa Caroline usalama na ulinzi wakati wa kuzaa. Na tuombe. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na kwa furaha na changamoto ya uzazi. Asante kwa zawadi ya mtoto huyu Baby Carlos Juma uliyempa mtumishi wako Caroline Adhiambo, na kwa neema yako tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu na shukrani. Kubali kitendo chetu hiki cha ibada na sifa tunapoungana nao katika kumrudishia shukrani hizi kwa tendo la ajabu ulilomfanyia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Hiyo tutajibizana page 504. Kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni mwema, mshukuruni Mwenyezi Mungu. Wote wamchao Bwana waseme, Mwenyezi Mungu asipojenga nyumba, Mwenyezi Mungu asipoulinda mji. Mnaojisumbua bure kuamka mapema asubuhi na kuchelewa kwenda kupumzika jioni, mjipatie chakula kwa jasho lenu. Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto walio na nguvu ni kama mishale mkononi mwa askari. Heri mtu aliye na mishale hiyo kwa wingi. Fondo tusomee Zaburi ya 127. Huku tumejibizana lakini some yote vizuri.
Zaburi ya 127. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi zenu ni bure, mnaamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha tabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelilijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Tuendelee na wakati mama kuona huzuni kwa sababu ya maumivu imefika, lakini kisha akajifungua, hayakumbuki tena maumivu kwa sababu ya furaha kwamba mtoto amezaliwa duniani. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulisifu jina lako takatifu kwa kubariki mtumishi wako Caroline Adhiambo, na tunakushukuru kwa kumwokoa Caroline katika hatari za uchungu wa kuzaa katika mtoto huyu mzuri sana akazaliwa. Kwa Mwenyezi Mungu umbariki na kumlinda mtoto huyu katika hatari zote anapoendelea kukua. Wajalie kwamba atakuwa mtu wa kuwajibika na wa manufaa katika jamii. Umlinde kutokana na vikundi vya watu wabaya na umpe marafiki wema wa kumfaa anapokuwa.
Hayo tunakuomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wajalie kwamba wazazi wa mtoto huyu watamlea katika njia ya Kikristo ili akue katika hekima na kimo, ikimpendeza kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu kwa ajili ya utukufu wake, yeye aliyesema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi.
Amen.
Twende katika hiyo litania Article 7 page 5 or 8. Ni tutajibizana. Bwana, tunakushukuru kwa mtoto huyu kwa kuja kwake salama. Bwana, umlinde kutokana na maradhi. Bwana, umlinde kutokana na ajali za utotoni. Akalelewe na kulishwa vyema. Akue katika hekima na kimo. Akue na awe na shahidi shupavu wa Kristo. Mapito yake yaondolewe, ya kuondolewa hatari za zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru kwa ajili ya mtoto huyu Baby Carlos Juma. Tazama Bwana, tunamleta mikononi mwako mtoto huyu. Alizaliwa Bwana, alibebwa katika mimba kwa miezi 7 na miezi 9, na sasa Bwana alitoka akiwa mzima. Tazama Bwana, imekupendeza mchana wa leo akaweze kuletwa katika nyumba ya Bwana. Nasi Bwana tunamuinua, tunamweka mikononi mwako Bwana. Unamjua vema mtoto huyu. Bwana Yesu, ninaomba ukamtakase Bwana na mambo yote yaliyo kinyume na maisha yake. Kristo unayeishi na kutawala, natangaza Bwana uzima na amani ndani ya mtoto huyu Jehova. Bariki e Bwana mtoto huyu. Mkononi mwako naomba amani, naomba uzima. Roho za magonjwa, roho za kujiinua, kujituma juu ya utoto wake na hali anapoendelea kukua, vita dhidi yake Bwana ninavikemea katika jina la Yesu, nikimtenganisha na madhabahu ya kimila na ukoo. Roho zozote zilizoinuliwa kinyume, zinazomulika na kumwandama, roho za kumgandamiza ili asikue, ninavunja na kusambaratisha, stoke ndani yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba uzima. Bwana, ninaomba uzima kwa ajili ya huyu mtoto. Wacha Bwana ukaachilie uzima, akakue akafika kimo cha kuingia katika nyumba yako. Na Bwana ni mtumishi wako huyu, tazama alizaliwa jina la mtumishi wako. Wacha Bwana jina hilo likawe ni baraka, na Bwana ukamjalie miaka mingi ya kuishi, miaka ya uzima na amani. Magonjwa na sehemu mbalimbali Baba tunazikemea tukimtenganisha nazo kuanzia leo Bwana, mtoto huyu akawe mzima. Mikononi mwako Bwana tumemweka. Wacha Bwana ukamhudumie jinsi upendavyo. Na kwa ajili hiyo Bwana tunamweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Nabii Isaya chapter 10 verse 27, neno la Bwana linasema ya kwamba nayo nira itaenda kuvunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira yoyote iliyo kinyume na mtoto huyu Bwana ikavunjike katika jina la Yesu. Nira yoyote iliyo kinyume na mtoto huyu Bwana ikavunjike katika jina la Yesu. Kuanzia leo mafuta hayo yapenye ndani ya damu, ndani ya mishipa, ndani ya mwili wake wote, mahali palipo na kasoro yoyote inayonena kinyume Bwana, kukatakasike katika jina la Yesu. Mikononi mwako Baba tumemweka kwa imani Bwana, akatakasike katika jina la Yesu. Na kuanzia leo Bwana, Magonjwa hayatakuwa sehemu yake. Chochote alichotamkiwa kinyume, Bwana tumekirivasi na kukiondoa, tukiomba utakaso utokao kwako. Nami kwa imani tunamchovya katika kisima cha damu ya Yesu. Bwana ukiweza atakasike na awe mzima katika jina la Yesu, maana uzima wake na uhai wake umefichwa na Kristo. Nasi tunambarikisha tena mikononi mwako, in the name of the Father, Son and the Holy Spirit.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo.
Tinga malo Yesu Ruodha, tinga malo adhi ane dala. Tinga malo Yesu Ruodha, tinga malo adhi ane dala. Oh, tinga malo Yesu Ruodha, tinga malo adhi ane dala. Oh, tinga malo Yesu Ruodha, tinga malo adhi ane. Tera adhi ane dala mulomba, e dala. Tera adhi ane dala mulomba, e dala. Tera adhi ane dala mulomba, e dala msingi. Tinga malo Yesu Ruodha, tinga malo adhi ane dala. Tinga malo Jakayuda, tinga malo adhi ane dala. Tinga malo Yesu Ruodha, tinga malo adhi ane dala. Oh, tera adhi ane dala mulomba, e dala. Tera adhi ane dala mulomba, e dala. Tera adhi ane dala mulomba, e dala msingi.
Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru Bwana kwa sadaka hii ambayo Baba ni sadaka ya uzazi ambayo Bwana mtumishi wako Caroline pamoja na familia yake yote na marafiki wameleta kushukuru kwa jambo ambalo ulilomtendea kufungua viuno vyake kwa mara nyingine na kumpa mtoto mwanaume Jehova. Wacha Bwana sadaka hii ukaibariki, ukaitakase na kwenda kufanya kazi katika nyumba yako Bwana. Ukamkumbuke Caroline Jehova. Wacha sadaka hii kanene mema, ni kwa ajili ya mtoto huyu Bwana, ni kwa ajili ya safari iliyo mbele yao Bwana. Safarini ya siku nyingi, mjalie uzima, mjalie amani Bwana. Sadaka hii inapotumika ukaendelee kumtetea na kumpigania katika vita vyake na mambo yote Bwana anayokumbana nayo Bwana. Twatamka baraka na kuibariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Oklo Jehova, oklo. Oklo Jehova, oklo. Oklo tinende, oklo Jehova, oklo. Oklo kawuono, oklo Jehova, oklo. Oklo gi sura, oklo Jehova, oklo. Oklo gi somo, oklo Jehova, oklo. Nang'o omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Nyono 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 gi tiende oklo. Oklo tinende, oklo Jehova, oklo. Oklo tinende, oklo Jehova, oklo.
Simameni na nyinyi nyote, simameni.
Oklo kawuono, oklo Jehova, oklo. Oklo kawuono, oklo Jehova, oklo. Oklo gi pesa, oklo Jehova, oklo. Oklo gi ndege, oklo Jehova, oklo. Nang'o omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Nyono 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 gi tiende oklo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuimbe hii nyimbo kama kana kwamba hatutaimba tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua safari Karo amepiga na mtoto mpaka hatua amefika, si ndio? Mpaka tumefika hapa. Kwa nini tusimwimbie Mungu na furaha? Oklo Jehova, oklo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya neno la Mungu, basi tutasimama tuimbe namba 330. Praise and worship basi. Wakuje tukaribishe mhubiri.
Wewe ni Alfa Omega, Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, unatawala. Wewe ni mwanzo na mwisho, na mwisho, na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho, unatawala. Wewe ni Mungu milele, milele, milele. Wewe ni Mungu milele, unatawala. Wewe ni Alfa Omega, Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, unatawala. Wewe ni mwanzo na mwisho, na mwisho, na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho, unatawala. Wewe ni Alfa Omega, Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, unatawala.
Wewe ni mwanzo na mwisho, na mwisho, na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho, unatawala. Wewe ni Baba milele, milele, milele. Wewe ni Baba milele, unatawala.
Basi tukiwa katika hali hiyo, nataka tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Mfalme wa amani, tunakutukuza, tunakuabudu Jehova. Ni masaa Bwana ya kusikia habari na ujumbe wako, mfalme wa amani. Tazama, tunaitisha uwepo wako na nguvu zako na mamlaka yako mfalme, kwamba ukatawale katika ibada hii. Jitukuze mwenyewe katika hekalu hili siku ya leo. Nena nasi mfalme wa amani, ili Bwana tukapate kubarikiwa katika ujumbe wa leo. Kila roho iliyo katikati yetu ambayo itatuzuia tusikie sauti yako, hiyo roho tunaikataa mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaitisha uwepo wa Roho Mtakatifu ukapate kutawala katika anga hii, na utukufu wako Bwana ukapate kujidhihirisha, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini. Amen. Basi tukae. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni.